Sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake. Watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare.
Amina.
Yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Amina.
Bwana Yesu abariki. Ongeza hapo sura ya 2 mstari wa 25 na 26.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na 26.
Amen.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahirika kamwe.
Amen. Amen. Amina. Basi tuombe. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kutoa shukrani kwa yale yote unaotenda. Tazama, tuko tunaenda kuliendea neno lako. Tunaomba ukashuke ukatuongoze katika yale ambayo tunaenda kuyasema mahali hapa. Bwana, tusiwe ni sisi tunasema, bali ukawe ni wewe. Tunaita Roho wako Mtakatifu akatushukie, akanishukie mimi huko mimbarani, akawashukie wandugu wa dada ambao wako tayari kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho nataka kunena. Bwana, tazama, katika Agano la Kale walikuwa wakipata matatizo na tabu mbalimbali. Kuhani anakwenda hekaluni na kuwasomea neno lako Bwana. Akisoma ile sheria ya Musa, basi watu wakisikiliza wanapata uzima. Tazama, na sasa hivi liko neno liko mbele yetu. Baba, tumelisoma, tunaenda kulisema. Baba, tunaomba watu wote ambao wako mahali hapa wenye shida mbalimbali, waliokata tamaa au shida yoyote ambayo inamzonga mtu, Bwana, tazama, asikiapo neno akapate uzima na hiyo shida akaweze kuisahau. Katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi yote ambayo tunaenda kuyaongea mahali hapa, tukiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki sana. Leo tulikuwa tunaendea kwenye somo lingine, lakini somo hili linaingiliana na somo ambalo tumekuwa tukijifunza. Na katika somo hili au mahubiri haya, ningependa kabla sijaenda nikumbushie kidogo kiufupi yale tuliyopitia. Katika mahubiri tuliyopitia, tulipitia nyakati saba za kanisa. Nilikuwa naelezea nyakati saba za kanisa, vile ambavyo Roho Mtakatifu alikuja katika kanisa akitembea katika nyakati saba. Katika kusoma tuliona kwamba wakati ule Yesu alipokuwa anatengeneza kanisa lake au anaanzisha kanisa yake, kabla ya siku ya Pentekoste kuna hatua tatu ambazo zilipitia. Na hizo hatua tatu ilikuwa ni kuhesabiwa haki, kutakaswa, alafu Pentekoste ikafikia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ambazo hizo hatua tatu ndio tunaita kuzaliwa, ambapo kulifananishwa na vile ambavyo mama anapokuwa yuko anajifungua, tunasema kwamba yanaanza maji, tunasema mama anazaa, inakuja damu, tunasema mama anazaa, baadaye mtoto anatokea. Na yule mtoto akitokea inatakiwa alie. Akilia huyo mtoto tunasema kwamba mtoto sasa yuko hai, amezaliwa. Kama shangwe inabidi tushangilie kwamba tumempata mtoto. Bwana Yesu abariki sana. Na tukaona kwenye utungu wa kuzaa, nabii anasema mtoto anaweza akazaliwa lakini akawa amekufa, akiwa na maana yule mtoto amezaliwa lakini alii. Hasa kulia, nabii amefananisha na kanisa la Kikristo linapokuwa na vipawa na karama mbalimbali, kwamba vile karama na vipawa vinathibitisha kwamba kanisa liko hai, lina uhai wa milele au lina uzima wa milele. Na mara nyingi ili nieleweke vizuri, watu wafunguke mahala fulani, kwa sababu ukisema uzima wa milele inakuwa kama fumbo. Huwa anapenda kusema uzima wa kimbinguni, kwamba kama vile mtoto wa kawaida anapozaliwa hapa duniani, anapolia anakuwa kaingia duniani, na mtoto wa kimbinguni anapozaliwa, kanisa linapokuwa na karama na vipawa vikitenda kazi, huyo mtoto anakuwa ameingia mbinguni, na hayo maisha ya uponyaji ni maisha ya kimbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kuzaliwa tukaona ni process au mchakato, Kiswahili tunasema kwamba sio kitendo cha siku moja, ni hatua zinaenda.
Na kanisa la Yesu Kristo toka analiita lilitumia miaka 3.5 ndio likawa limezaliwa. Toka ameliita, nabii anasema lilihesabiwa haki miaka 3.5 wakati analifundisha neno la Mungu, kanisa lilikuwa katika utakaso. Ndio anaposema hivyo nabii ananukuu ile 17:17 Yohana, anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kumbe neno la Mungu ndio linatakasa. Na hapo tunapata siri kwamba kumbe tunaposema damu ya Yesu sio kimiminika. Watu wengine ukisema damu ya Yesu wanajua ni kile kimiminika ambacho damu ilitoka pale Calvary kwenye mikono ya Yesu na miguu ya Yesu alipopiga misumari, wanajua hiyo ndio damu ya Yesu. Lakini Yesu alishaondoka, kifo cha namna hii kisha kufa, lakini kwa sisi damu ya Yesu ni neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu hata sura ya 12 ya Waebrania inasema damu ya Yesu Kristo inanena mema, Waebrania 12, kuliko damu ya Abeli. Kama damu inanena, basi tunapata ufunuo kwamba aha, kumbe neno la Mungu linaposema damu maana yake ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapohubiriwa neno la Mungu, tabia fulani uache, na we ukaacha zile tabia, hapo sasa ndio unatakaswa na damu ya Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Na utakapoona kwamba wewe kila neno unalitii, kila neno unalitii. Yesu aliposema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na wewe kila neno unalitii, hapo maana yake wewe ndio umepaka damu mwili mzima. Hapo mapepo hayakuwezi, majini hayakuwezi, dhambi zozote hazikuwezi. Kila pahala utakapopita sasa, kama kina Petro walivyokuwa wakitembea, kama kuna mgonjwa, kivuli kikimgusa huyo mgonjwa anapata uzima, anapona. Bwana Yesu abariki sana. Hao watu walikuwa wamejaa neno. Sio damu ya Yesu ya kufikirika. Damu ya Yesu ya kufikirika ni ile Yesu wa kufikirika. Hata sisi tunasema sisi tunamwamini Yesu wa sisi, sio Yesu wa kufikirika. Yesu wa kufikirika ni yule watu wanamfikiriaga Yesu wa kwenye video aliyevaa kanzu, lakini sisi kwetu Yesu ni neno. Na huyu Yesu ambaye ni neno alisema nitakuwa ndani yenu hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo Yesu sasa hivi anatembea akiwa ndani ya watu. Mtu yoyote ambaye neno la Mungu linatimia kwake, anaishi neno, huyo ni Yesu. Kwa sababu Yesu alisema nitakaa ndani yenu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ukiniona mimi maisha yangu ni sawa na Yesu, huyo ndio Yesu. Kama vile watu wa Emausi ambao walikuwa wakisafiri kuelekea Emau, wale wanafunzi wawili, Yesu aliwatokea kwa umbo lingine. Sasa Yesu anaweza akakutokea kwa umbo langu, anaweza kutokea kwa umbo la Laksoni, umbo la ndugu pale Gabrieli. Lakini siku hizi, siku za mwisho, Yesu hasa ametokea katika umbo la William Marion Branham. Bwana Yesu abariki sana. Yesu alitujia katika umbo la mtu huyo. Na sisi tunayemwamini huyo mtu, na sisi tukifuata neno alilosema huyo mtu, maisha aliyokuwa nayo huyo mtu anaitwa William Marion Branham, na sisi tunakuwa nayo. Na sisi tukiwa na hayo maisha ndio Yesu ajaye. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu katika mwili wa nyama na damu huu wa kufa hata kuja kuingia katika mwili huu wa kufa milele. Alishacheza nafasi hiyo alipokuja kupitia tumbo la Mariamu. Hawezi kuja tena katika umbo hili, atakuja tena katika umbo la mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mwili uliotukuzwa atakuja kuwasomea nukuu hapa, anasema Branham, hata Yesu kama yuko hapa katika mwili uliotukuzwa haonekani kwa hisi tano. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ndio chenga ambayo watu wanakuja wanadhani akija Yesu tutamuona kwa macho haya. Yesu akija haonekani kwa macho haya, wala huwezi kumgusa. Akija katika mwili utukufu, na ndio anakuja katika mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Na ili afanye kazi huyu Yesu katika mwili wake uliotukuzwa, anaingia kwenye mwili wa mtu ambaye unamjua, mtu halisi. Bwana Yesu abariki sana. Ndicho alichokifanya kwa ndugu William Marion Branham. Yesu alishakuja akaingia ndani ya ndugu Branham. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati Branham anavunja mihuri saba, hakuwa Branham, alikuwa ni Yesu. Ndio maana Branham amehubiri, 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 anasema jamani, semeni kama kanda, kwa sababu hapa sio mimi, ni yeye. Bwana Yesu abariki sana. Hasa kumuona hivi Yesu, nataka niseme kwa macho haya, lakini ikiwa na maana kwa macho ya mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu macho haya hayawezi kumuona Yesu, haya yanamuona Yesu kwa tabia zake. Ukimwona mtu fulani ana tabia kama za Yesu, ana matendo kama huyo, ndio Yesu. Sio Yesu, huyo ndio Yesu halisi.
Yule Yesu mwenyewe tunayemsema kwenye Biblia alisema atakaa ndani ya watu. Kwa hiyo ujue Yesu yuko ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu abariki sana. Nimekuwa nahubiri sana hivyo nikasema kwa nini wanadamu karibu ulimwengu mzima imekuwa vyepesi kumtambua shetani. Shetani akiingia ndani ya mtu watu wanajua huyu ni shetani. Watu wote wanajua, hakuna anayebisha. Lakini Mungu akiingia ndani ya mtu watu wanabisha, wanasema huyo sio Mungu, ni mtu. Sijui ni kwa nini. Na huku ndio kwenye afadhali wangekuwa wanapinga ya shetani, huku kwa Mungu ndio ya muhimu, kwa sababu ukigundua hiyo siri unapata uzima wa milele. Kila roho inayokiri ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, hiyo roho yatokana na Mungu. Sio alikuja, sio atakuja, amekuja. Yesu wa wakati uliopo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hivi William alikuwa na Yesu, ameondoka. Sasa hivi tunatafuta waaminio ambao wana maisha kama yale. Au waaminio wenye maisha kama yale, hawa ndio Yesu ajaye. Dar es Salaam inategemea kumuona Yesu kwa kupitia mwili wako dada na mwili wako ndugu. Hakuna njia nyingine Dar es Salaam kumuona Yesu, ni sisi ndio Yesu ajaye. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nilikuwa naelezea hapo wakati wa kanisa linazaliwa la Yesu Kristo, au Yesu anaanzisha kanisa lake, alitumia miaka mitatu kanisa na nusu akilizaa kanisa lake. Ndio hilo somo tulikuwa nao. Baada ya kupata Roho Mtakatifu sasa, wakati wa Pentecost kwenye Matendo 2, kukaja nyakati saba za kanisa. Nyakati saba za kanisa ni lile kanisa lilikuwa linakuwa. Bwana Yesu abariki sana. Au kwa namna nyingine kwamba ili kanisa hili pale Yesu alipokuwa nyakati saba, siku ya Pentekoste, baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, maandiko anasema na nabii anasema kwamba kwa sababu Yesu ni kichwa cha kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Hebu nisome kwanza hiyo, tusome kwanza hiyo. Waefeso, nisome kwanza ili nielezee vizuri. Ili niende vizuri kwenye somo ambalo tunaenda. Waefeso ngapi? Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Hebu nitasoma hapa haraka haraka. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe katika takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 32 ndio wa maana sana. Siri hayo ni kubwa. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nataka niweke hapo kidogo ili nikisema mambo usichanganyikiwe. Bwana Yesu abariki sana. Hapo nimesoma ili kuonyesha kwamba kumbe mume na mke, mimi na mke wangu hapa ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwamba mimi ni mfano wa Yesu, mke wangu ni mfano wa kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kama, lakini hapa anazungumzwa mwanamume mwaminio, mwanaume Mkristo. Bwana Yesu abariki sana. Watu wanachukua kila mwanaume mpagani akichukua hii inakuwa shida ndani ya nyumba. Bwana Yesu abariki sana. Akichukua mwanaume mpagani inakuwa shida, ataanza kumwambia mke wake akalewe pombe, waende wote. Mambo maovu atamwambia mke wake afanye. Lakini hapa huyu mwanaume ambaye anaitwa kichwa, sio kila mwanamume. Bwana Yesu abariki sana.
Kwa nini? Kwa sababu ile Wakorintho sura ya 11 inasema kwamba Yesu anasema hivi kwamba kichwa cha Kristo ni Mungu na kichwa cha mwanamume ni Kristo. Kichwa cha mwanamume ni Kristo, maana yake kwamba kichwa cha mwanaume ni neno. Huyu mwanaume ambaye Yesu ni kichwa chake, ndio mwanaume ambaye ni kichwa katika familia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanamume ambaye anaongozwa na Kristo, huyu mwanaume ndio inapasa awe kichwa cha mwanamke. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanaume ambaye hatii Kristo sio kichwa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndio kichwa. Hasa yeye hana neno. Kama hatii neno mwanaume ni sawa sawa tu na mwanaume tunaita wanaume mashoga. Kwamba mwanaume huyu hajitambui kwamba yeye ni mwanamume. Kwa sababu angejitambua angemwamini Yesu, angekubali kuongozwa na Yesu. Huyu sasa anayeongozwa na Yesu ndio kichwa cha mwanamke. Na huyu ndio maandiko anakuambia dada, umtii kwa kila jambo. Kwa sababu kumtii mtu huyu ni kumtii Kristo. Usiseme unampenda Kristo wakati mume wako umpendi, ambaye ni muaminio, na umtii. Kumtii Kristo kwa dada ni kumtii mume wake. Na mwanaume ambaye anamtii Kristo ni yule anayetii neno la Mungu. Kwa hiyo mwanaume anatii neno la Mungu, alafu neno la Mungu sasa linapomuongoza huyu mwanaume ndio anaongoza mke wake. Ni utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Bwana Yesu abariki sana. Nimeamua nikazie hiyo, nimesukuma kwa sababu kuna wengi ukihubiri mahubiri ya namna hiyo, nimesikia watu wakuta mtu ana mambo mabaya tu, mwanaume anafanya mambo yasiyofaa, alafu anamwambia mke wake amsikilize na amtii. Sio hivyo. Ni kumtii katika neno. Hata dada kama mwanaume anakuambia ufanye mambo maovu, ni wakati wako wa kumwambia neno la Mungu, lakini neno la Mungu mbona lina nani? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni sawa kumwambia mbona wewe kiongozi wako umtii? Hilo unaloniambia neno la Mungu halitaki. Ila kwa upendo, sio na wewe unajifanya kwa amri. Bwana Yesu abariki sana. Unamwambia kwa upendo, kwa unyenyekevu, sio kwa kumwamrisha. Mara nyingi wadada wengine huwa anasema, anaona anasema jambo zuri, lakini ukimsikiza anavyoleta ile nani, analeta kama amri. Huwa wandugu hatupendi kuamrishwa. Bwana Yesu abariki sana. Yaani hiyo ni Mungu ametuumba hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Tunapenda kubembelezwa, kuambiwa kwa upole. Yaani hata kama unamwambia anaona huyo mtu ananiheshimu, ananijali, na anavyoniambia ananiambia kwa upendo. Lakini usilete kuonyesha kama unaamrisha, alafu mimi naona huyu anajifanya mwanaume na yeye anataka kunimiliki huyu. Sio hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Basi nilikuwa naweka hiyo sawa. Kwa hiyo kanisa sasa, nilikuwa nataka kueleza hivyo kuonyesha kwamba Yesu yeye ni kichwa na kanisa ni kiwiliwili. Bwana Yesu abariki sana. Sasa pale Kalvari alivyokuwa amekufa Yesu Kristo, alikatwa vipande viwili. Bwana Yesu abariki sana. Kichwa kilienda mbinguni, kiwiliwili kikabaki duniani. Bwana Yesu abariki sana. Ambacho ni kanisa. Kanisa likabaki, yeye akaenda mbinguni. Sasa hili kanisa lilibaki, lakini kuna vitu lilikuwa bado ni kama binti au hili kanisa ni kama mtoto. Sasa kuna vitu inabidi anapokuwa avipate. Ndio pale Paulo akatuhubiria inatakiwa tukue tufikie kima cha Kristo aliye kichwa cha kanisa. Akasema pale Paulo alikuwa anahubiri nyakati saba za kanisa. Kwa hiyo baada ya Pentekoste ya Matendo sura ya 2, Roho Mtakatifu kushuka, kanisa likaanza kukua, ndio ukafika kipindi cha Paulo. Bwana Yesu abariki sana. Paulo alihubiri akaleta vitu, lakini katika mahubiri yote ya Paulo yalifanya kanisa liwe na imani. Ndio maana unaona Paulo anasema mtu yote akija akileta injili tofauti na hii tuliyowahubiria na alaaniwe. Hata akiwa malaika akishuka kutoka mbinguni akileta tofauti na hii na alaaniwe. Hiyo Wagalatia au Efeso? Wagalatia sura ya 1 mstari wa 6 na kuendelea. Pale alikuwa anaweka, anafunga kwamba inatakiwa tuamini neno linavyosema. Haleluya. Lakini kuna siri akasema pale hawajui watu. Akasema lakini inasema hivi, lakini sasa hivi nafahamu kwa sehemu kuna wakati unakuja itakuja iliyo halisi.
Bwana Yesu abariki sana. Alikuwa anaonyesha wakati wa ndugu William Marion Branham unakuja, wakati wa saba wa kanisa. Kanisa litakuwa sasa limekuwa mtu mzima. Hapo kuna mambo ambayo litajua ambalo sasa hivi bado halijui. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo iko 13 kitabu cha Wakorinto wa kwanza na mstari wa 9 na kuendelea, kwamba anasema yeye anafahamu kwa sehemu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nyakati saba za kanisa kuna vitu Mungu alikuwa anaviongeza, anaviongeza, anaviongeza. Hapa nimefanya hivi ili ieleweke, kwa sababu mimi ninaposoma jumbe naipata hivi. Lakini kisikiliza watu wengi naona kama hawaioni hivi. Kwamba huu ni mmea, naweza kufanisha mtama au mmea wa ngano. Mimi nimependa kufananisha na mtama, lakini Yesu yeye alijifananisha na punje ya ngano iliyopandwa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nyakati saba za kanisa, hii punje ya ngano ilikuwa ikikua. Ni sawa na mmea hapa, unatoa mizizi, unatoa majani, unatoa na nini, unatoa hivi. Ambayo mizizi, majani na kila kitu ndio kwenye majani. Majani nimejitahidi kusema imani, nimeandika wema, nimeandika maarifa, nimeandika kiasi. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Saburi, utawa, upendano wa ndugu. Haleluya. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo kama vile mbegu inavyokuwa imepandwa, ikiwa haijapandwa inakuwa na rangi moja, kama ya mtama inakuwa rangi nyeupe au hindi inakuwa rangi nyeupe, inakuwa na rangi moja, si ndio? Lakini ikishapandwa sasa, ule mchakato wa kukua unaonyesha vitu vilivyokuwa ndani ya mbegu. Na hivi vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaleta huo mchakato ni kile kiini. Kwa sababu pumba inakufa, ganda lile la mbegu linakufa, nyama inakufa, inakuwa mbolea. Bwana Yesu abariki sana. Lakini kiini ndio kinakuwa kinaonyesha picha halisi ilikuwa ndani ya mbegu. Ndio huo mchakato wa hivyo vitu. Kama neno la Mungu ni mbegu, ina maana ndani ya Mungu kulikuwa na tabia hizo. Na Mungu ni tabia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ndani ya Mungu kulikuwa na tabia hizo. Sasa nyakati saba za kanisa tunafunuliwa kilichokuwa ndani ya Mungu. Na ukishakuwa na tabia hizo zote saba, Bwana Yesu abariki sana, maana yake sasa wewe una kila kitu alicho Mungu. Yaani wewe na Mungu, vile alivyo Mungu na wewe umekuwa vile, kwa sababu ulikuwa mtoto, sasa umekuwa ni sasa mtoto mdogo amezaliwa, baba yake anamuona ni mtoto. Lakini kuna hatua inabidi apige huyu mtu akishafikia, Waswahili nimesikia wanasema miaka 40 ndio utu uzima. Bwana Yesu abariki sana. Kwamba mtu inabidi akue awe mtu mzima. Kwa hiyo mtu akiwa akafikisha miaka 40 ndio watu nasema huyu amekuwa mtu mzima. Bwana Yesu abariki sana. Miaka 40. Na nabii wetu anatuambia miaka 40 ndio kizazi kimoja. Bwana Yesu abariki sana. Anasema kizazi ni miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hizo tabia zote ukishakuwa nazo ndio unakuwa wewe mkamilifu. Pale tulisoma kwamba kwenye Mathayo pale nasema mtakuwa wakamilifu kama yeye alivyokuwa mkamilifu, kama baba yenu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Tunakuwaje wakamilifu? Kwa kuwa na hizo tabia saba. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Na nataka niiseme ikae vizuri kabisa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nyakati saba za kanisa ukisoma wakati wa Laodikia anasema ni yeye aendaye katika vinara vya taa saba. Ni kwamba ni Yesu Kristo alikuwa akisafiri katika huu mmea, kama vile mbegu inavyokuwa iko ndani ya mmea. Haleluya. Wakati wa kufika hapa sasa ndio nimefananisha na shingo. Bwana Yesu abariki sana. Ikifika hapa mbegu, nabii anasema mmea unapaswa ukauke, na mbegu inapofikia kukomaa mmea unapaswa ukauke. Huu mmea kwa nini unakauka? Anasema kukauka kwake kwa sababu huku mbegu zinakuwa zimerudi tena. Ile mbegu ilienda ardhini, kama Yesu ni punje ya ngano, alienda ardhini, alikufa ili ajizae. Sasa wakati huu wa mwisho sasa, wakati wa mavuno, tayari mbegu zimezaliwa nyingi, kama ni ngano nyingi, kama mtama mwingi, kama Bwana Yesu abariki sana, kama mpunga umekuwa umetokea mwingi. Katika huu mpunga au hii ngano au hii mtama, wakati huu ili bua linakauka sasa. Bwana Yesu abariki sana. Wakati bua linakauka, linafyonza uhai wote ulikuwa ndani ya, inaingizwa kwenye mbegu.
Uhai wote ulikuwa ndani ya bua unaingizwa kwenye, ina maana tabia zote, imani, wema, maarifa na nini vinakuja kwenye mbegu. Na huku mbegu zinakuwa nyingi, lakini kila kambegu kamoja kako sawa na ile mbegu ilienda ardhini, yani Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Ni wakati wa mavuno, mbegu imefikia ukamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana sasa nyakati saba za kanisa wengi wanashindwa kuelewa nabii alivyosema, lakini nashukuru mimi Mungu kanifunulia hiyo siri. Nyakati saba za kanisa sasa inasema wakati huu wa Paulo, wakati wa Paulo, Bwana Yesu abariki sana, alikuwepo mwaka 53 ni kipindi chake mpaka mwaka 170 kilikuwa ni kipindi cha Paulo. Bwana Yesu abariki sana. Kipindi cha Irenaeus kilikuwa kuanzia mwaka 1700 na 170 mpaka 312. Bwana Yesu abariki sana. Wakati wa mjumbe wa au ndio wale malaika saba. Bwana Yesu abariki sana. Huyo Ireneo malaika wa pili. Wakati huu wa tatu, wakati wa Martin mwaka 312 mpaka 606, Bwana Yesu abariki sana, ilikuwa wakati wa Ireneo. Kulikuwa kunaongezeka tabia hizo Mungu anashusha. Ndio tunasema kanisa lilikuwa linakuwa. Pale umefanishwa na mmea, hapa imefanishwa na nyumba ya Mungu. Mungu anashuka kukaa kwenye nyumba yake. Bwana Yesu abariki sana. Kutoka 606 kipindi cha Martin kaja kipindi cha Kolumba. Kolumba mwaka 606 mpaka mwaka 1550. Kinaitwa kipindi cha giza. Wanaita kipindi cha wafia imani, ambapo watakatifu karibu wote waliuawa. Bwana Yesu abariki sana. Kuanzia 1520 mpaka 1750 kipindi cha Luther. Bwana Yesu abariki sana. Hapa kipindi cha Luther. Bwana Yesu abariki sana. Yule ambaye kanisa la Kiluteri wanamwamini mjumbe wao. Bwana Yesu abariki sana. Kilitumia miaka hiyo, mwaka 1520 mpaka 1950. Bwana Yesu abariki sana. Ambapo Mungu alileta saburi duniani ambayo ni tabia ya Mungu. Alafu mwaka 1750 mpaka mwaka 1906 kilikuwa kipindi cha John Wesley. Bwana Yesu abariki sana. Ambapo Mungu alileta tabia ambayo inaitwa utawa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa sehemu ambapo anachanganya watu sana, mwaka 1906 ndio pale Azusa ubatizo wa Roho Mtakatifu unashuka, kwa sababu huku chini kanisa lilikuwa limekufa, kulikuwa hakuna kanisa lile lenye nguvu za Mungu kama kanisa la mitume. Toka limeanza Pentekoste likafa hapa, ndio tunaenda kujifunza siku ya leo kidogo hapo. Bwana Yesu abariki sana. Lilikufa kipindi cha Kolumba, kinaitwa kipindi cha wafia imani, wakati wa nne wa kanisa. Lakini lilianza kufa kutoka huku mwanzo kidogo kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa wakati huu wa Luther, Mungu alikuwa anarudisha lile kanisa lake. Tutakwenda kusoma kidogo hapo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kwenye ujumbe wa majuma 70 na Danieli, ukurasa ule wa 130 ukisoma pale, nabii anasema mwaka 1977 ni mwisho wa kanisa la Laodikia, ni wakati wa mwisho wa kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Mwaka 1977. Sasa anasema wakati huo kanisa litapaa kwenda juu. Na anasema nyakati saba za kanisa zinaanza sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo mpaka sura ya 3. Sura ya 4 kanisa linanyakuliwa. Sura ya 4 Yohana alinyakuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo, akaanza kuona mbinguni. Yohana aliponyakuliwa sura ya 4, nabii anasema Yohana alikuwa anamwakilisha bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa naye anasema mwaka 1977 ina maana nyakati za kanisa zinakuwa zimeisha, au kipindi cha kanisa kimeisha. Kwa hiyo nyakati saba za kanisa ziliisha wakati huo. Hasa wenyewe inawachanganya. Nabii alisema kanisa litanyakuliwa, litakuwa limekwenda juu. Sasa wanaona mwaka 1977 kanisa bado lipo. Bwana Yesu abariki sana. Ndio hapo wanasema, naona hapa Branham alikuwa na bashiri tu. Haleluya.
Mimi nawaambia alikuwa abashiri, alivyosema ndivyo ilivyo, isipokuwa jicho la hao watu alioni vizuri. Bwana Yesu abariki sana. Alikuwa abashiri aliposema mwaka 1977 ni mwisho wa kanisa la Laodikia, ni wakati wa kanisa kunyakuliwa kwenda juu, ni jubilee. Jubilee ya ngapi anaisema? Bwana Yesu abariki sana. Anasema ni jubilee wakati kanisa linaachiliwa, alikuwa yuko sawa kabisa. Sasa kwa nini watu hawaelewi? Watu hawaelewi hicho kitu kwa sababu wanadhani kanisa linanyakuliwa mwili wa damu na nyama, na wanadhani kanisa ni mwili wa damu na nyama. Lakini kumbukeni, toka nimeanza kuhubiri nawaambia huyu mtu anayezungumza hapa ni nafsi, sio mwili wa damu na nyama. Na wewe na mimi sio mwili, sisi ni nafsi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa hii nafsi ilipofikia hapa kanisa, hivi vitu vilikuwa vinashuka ndani ya mwanadamu. Kufikia hapa sasa, kama vile unaona hapa ni mwisho wa mmea, huku ni mbegu. Sasa mbegu sio kanisa, mbegu ni Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Akiwa na maana sasa kanisa sasa uhai ulishaondoka, hata kama lipo halina uhai. Ndio maana huku sasa, kuanzia hapa huku Mungu anaita mtu binafsi. Ukisoma nabii anasema wakati wa Laodikia, Laodikia alimkataa Kristo. Na Kristo aliyomkataa ni ujumbe kutoka kwa William Marion Branham. Huu ujumbe wa ufunuo wa mihuri 7. Haleluya. Kanisa la Kipentekoste lilikataa ujumbe. Lilivyokataa, Yesu alishindwa kuingia, akawa yuko nje anaita. Bwana Yesu abariki sana. Ni kama alivyomwita Yohana, panda hata huku juu. Yohana, nyakati za kanisa zimeisha, panda huku juu Yohana. Bwana Yesu abariki sana. Yohana inabidi apande kule juu kileleni kwenye jiwe la kifuniko. Akipanda kule anakuwa ameungana bwana harusi na bibi harusi, na wakiungana inakuwa ni mbegu hii moja, inakuwa sio kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni sehemu ya Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Au kwa lugha nyingine, nyakati saba za kanisa, kanisa baada ya Yesu kuondoka alikuwa anashuka polepole duniani, anashuka. Bwana Yesu abariki sana. Anashukaje? Tumesema neno la Mungu ni damu. Nasoma jumbe za Branham anasema hivi, Yesu alipokuwa kule alikuwa kwenye kiti cha enzi anatuombea. Na alipokuwa anatuombea alikuwa anadondosha damu yake kwa sababu alikuwa ni mwanakondoo. Alikuwa bado hajawa simba. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo huyu mwanakondoo alikuwa anadondosha damu, anadondosha damu. Damu yake ina matone 7. Ni ujumbe wa ndugu Paulo, ujumbe wa ndugu Ireneo, ujumbe wa ndugu Martin, ujumbe wa ndugu Kolumba, ujumbe wa ndugu Luther, ujumbe wa ndugu Wesley. Na ndugu Branham ni anamalizikia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Ina maana wote ameshuka sasa, ila akajificha ndani ya mtu. Bwana Yesu abariki sana. Hasa watu wade kumuona yule mtu wa ndani wanaangalia mwili wa damu na nyama. Ndio pale chenga wanapofika nani. Kwa hiyo nyakati za saba za kanisa kama hapa anasema ni mwisho, ni kama hapa sasa ni mwisho wa mmea, sasa ni kipindi cha mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Nadhani inafunguka sasa. Bwana Yesu abariki sana. Hawaoni ni kwa ajili hiyo. Na hii mwisho wa kanisa hawaoni kwamba hata mwaka huu hapa ulikuwa ni mwisho wa kanisa la nani? La John, la Luther nadhani huu hapa. Lakini Waluteri si wapo. Kwa hiyo Waluteri waanze kusema hapana, ni sana mlesema wakati wa Luther bado upo. Ndio sasa na muamini anaosema sasa ni wakati wa kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hivi sio wakati wa kanisa, kwa sababu nyakati zingine watu waliingia mbinguni kwa sehemu ya neno, kwa sababu uhai ulikuwa ndani ya mmea, lakini wakati wetu sasa uhai ulishatoka ndani ya mmea, na mmea ndio hayo madhehebu yamefanyika madhehebu. Bwana Yesu abariki sana. Uhai sasa sisi tunaufyonza uhai kwenye madhehebu yote. Bwana Yesu abariki sana. Na mahala popote ambapo ujumbe utahubiriwa kiufasaha. Haleluya. Kikuja kwenye sehemu fulani ukahubiri ujumbe kiufasaha, hilo kanisa linaishiwa nguvu. Bwana Yesu abariki sana. Nimeona mimi nilipokuwa nahubiri maeneo mbalimbali, kuna sehemu nilikuwa naenda kule Kimanga, nimeenda kuhubiri mkutano wa nje. Kulikuwa kuna mtu Mpentekoste anahubiri pale. Bwana Yesu abariki sana. Mimi baada ya kwenda kuhubiri alishiwa nguvu, alikuwa ananiambia, ndugu, sasa usihubiri mambo ya wanawake ndugu, hayo mambo ni ya kanisani si. Akaishiwa nguvu, hawezi kwenda kuhubiri. Kwa sababu akaenda kuhubiri anaonekana mweupe, anaonekana muongo. Bwana Yesu abariki sana.
Hivi unaona watu wana nguvu kwa sababu waaminio hawajahubiri ipasavyo. Itakiwa wasimame wahubiri ujumbe inavyotakiwa. Bwana Yesu abariki sana. Hapo unapohubiri ujumbe, nabii katuambia, kwa maana aliposhuka akifungua mihuri, hakushuka kama mwanakondoo, alishuka kama simba. Hata ndio ile sababu ambapo Yohana aliambiwa usilie kwenye sura ya 5, kwa sababu Bwana Yesu abariki sana. Simba wa kabila la Yuda amepewa uwezo wa kuvunja hiyo mihuri na kufungua. Aliambiwa simba. Alipogeuka akaona kondoo. Hakuona simba. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini aliona kondoo? Kwa sababu ilikuwa ni nyakati 7 za kanisa hazijaisha. Kwa sababu anapokuja kuvunja mihuri haji kama kondoo, anakuja kama simba. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ujumbe wa muhuri, ufunuo wa mihuri 7 ni simba. Ukianza kuhubiri ule ujumbe ni simba ananguruma, anadai. Bwana Yesu abariki sana. Ni Kristo anadai watu wake aliowakomboa pale Calvary. Haleluya. Kwa hiyo ukihubiri ujumbe huu ni simba. Bwana Yesu abariki sana. Ni simba ananguruma. Kwa hiyo nabii anasema simba ni mfalme. Na simba anaponguruma wanyama wote inabidi wanyamaze. Na ndio hiyo sasa anasema kwamba katika utawala miaka 1000 anakuja kama simba. Bwana Yesu abariki sana. Alishashuka sunset kama simba, ananguruma. Hakuna wa kumnyamazisha katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nadhani hapa imefunguka kuonyesha hizi mbegu. Hapo ni nyakati 7 za kanisa zimeisha, ni kipindi cha mbegu saizi. Sio kwamba tunapotea, tunakuwepo, lakini ndani yetu tunakuwa kamilifu, kwa sababu huyu mtu mkamilifu ni yule mtu wa ndani. Nitairudia rudia sana na sana mpaka ieleweke.
Amina.
Sio mtu wa nje. Huyu mtu mkamilifu namzungumza ni nafsi, sio mwili wa damu na nyama. Mwili wa damu na nyama sio mkamilifu, ndio maana unaota mamvi saizi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaweza ukasikia naumwa na mimi naanza kuomba, baadaye napona. Kwa nini naumwa? Kikamilifu hakiumwi.
Amen.
Hasa kama yule mtu wa ndani haumwi, ndio hiyo nikiumwa naanza kuomba kuonyesha ndani yangu mimi asili yangu ni uzima. Bwana Yesu abariki sana. Naomba mpaka nakuwa niko mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii hapa mbegu hizi hapa ndio hichi jiwe la kifuniko linaitwa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kweli jiwe la kifuniko tunaona mtu mmoja ambaye ni hii hapa, tunaona kichwa. Bwana Yesu abariki sana. Na kimekuwa kichwa peke yake ni kufunua kwamba sasa ni kipindi cha kichwa. Bwana Yesu abariki sana. Kichwa kimekuwa hiki kimoja hapa. Watu wanajua kichwa kimoja, lakini tukaona kwamba, na hiyo tutakuja kuisoma hata kama Jumapili na nini. Tukaona kwamba nabii anasema hapa wako na malaika 7, hilo wigi. Kwamba huyo ni Yesu amevishwa wigi jeupe. Hilo wingu hilo. Hilo wigi hilo limefanyizwa na malaika 7. Malaika 7, wale 6 walikuwa wanawakilisha wandugu waliolala. Wameshafufuka. Bwana Yesu abariki sana. Yohana aliletwa wakati ule sunset, niseme hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Maana kuna mara Yohana wakati anafunuliwa yale mambo, anafunuliwa akamwangalia yule mtu anayemfunua zile siri, akamwona ni kama Kristo, akataka kumsujudia. Bwana Yesu abariki sana. Akataka kupiga magoti kumwabudu. Alipokuwa anataka kupiga goti kumwabudu, akawaambiwa Yohana, usinisujudie, mimi mjoli wa ndugu zako manabii ni mmoja wapo. Nabii anasema yule alikuwa ni ndugu William Marion Branham. Haleluya. Yohana alipelekwa katika ulimwengu wa roho, akaonyeshwa nyakati za mwisho, akaletwa sunset, akafunuliwa siri. Bwana Yesu abariki sana. Ndiyo maana yake. Bwana Yesu abariki sana. Hasa usiiweke wakati ujao, hapana. Ilishatendeka pale sunset, ni mambo ya kiroho, sio ya kimwili. Bwana Yesu abariki sana. Ilishaisha. Bwana Yesu abariki. Haleluya. Kwa hiyo wale 6, malaika 6 walikuwa wamesimama nafasi ile ya Musa, wakifunua kwamba walio hai, waliokufa katika Kristo walishafufuka, wako hai, wanaishi. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana yake. Ila tu anatuambia ni kiwango kingine sasa. Ndio hiyo watu wanapiga chenga, nadhani kiwango hichi tunachoishi sio hiki. Haleluya. Na yule wa 7 alikuwa ni Elia wa siku za mwisho, ndugu William Marion Branham na watu wake. Kwa hiyo mimi na wewe kama ni waaminio wa ujumbe kiufasaha, tulikuwa pamoja na ndugu Branham kwenye mlima Sunset. Sio mwili wa damu na nyama, hapana, ni mwili wa kimbinguni. Haleluya.
Kama ulikuwepo pale, lazima utaamini ujumbe. Lazima utapata siri ya ufunuo huu. Bwana Yesu abariki sana. Ndiyo maana yake. Ni mambo mepesi tu, lakini watu wanatumia akili nyingi, yanawavuka kwa sababu wanafikiri kwa kutumia hisi tano. Bwana Yesu abariki sana. Lakini haya mambo ni kwa imani, na imani tunaamini kile Mungu amesema, kile ndugu Branham alisema mwaka 77 ni mwisho wa kanisa, hakika ulikuwa ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nadhani hiyo ndio picha ambayo nilikuwa naielezea nyakati saba za kanisa, na ndio sababu ya kuchora hapa huyu mtu kiwiliwili, nikachora kichwa ili ieleweke vizuri. Hichi kichwa ni jiwe la kifuniko. Kwa hiyo nyakati saba za kanisa kwa kimwiliwili, saizi ni kichwa. Lakini kwa mbegu inapofikia kichwa, hiki kiwiliwili kinakufa, ndio kanisa linakufa, inabidi lifungwe, linakuwa madhehebu sasa. Pentekoste kwa madhehebu inabidi lifungwe matita matita, vitupo kwenye ziki kuu. Bwana Yesu abariki sana. Ndio kinachokwenda sasa. Na Mungu sasa anatoa mbegu kwenye madhehebu. Ile mbegu inatoka, tunavuna mbegu na kuja kwenye ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Na mtu kama sio mbegu anabaki tita. Madhehebu ndio matita matita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hiyo nyakati saba za kanisa nielezea hivyo. Kusudi la kuelezea ni hiyo. Sasa hivi leo nitaka nielezee kwa namna nyingine ambayo nabii ameelezea kuhusu kurejezwa kwa mti wa bibi harusi. Nabii amehubiri kulejeshwa kwa mti wa bibi harusi. Nabii amehubiri huo ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Katika ujumbe huo nabii ameonyesha kwamba kwanza amefunua ule mti wa uzima uliokuwa Edeni. Bwana Yesu abariki sana. Ule mti wa uzima uliokuwa Edeni anasema ulikuwa ni Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kwamba miti ni mfano wa watu. Kwenye Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana Yesu abariki sana. Inasema miti ni mfano wa watu. Hebu soma kidogo, soma hapo Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapo tunakuja kuelezea kurejeza kwa mti wa bibi harusi jinsi alivyoelezea. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Amina.
Wala kusimama katika njia ya wakosaji.
Amen.
Wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Amen.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Amina.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Amen.
Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila litendalo litafanikiwa.
Amina. Naona mtu yoyote asiyefanya hayo mambo maovu ambayo tumejifunza katika Sunday School siku ya leo. Bwana Yesu abariki sana. Huyu mtu atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu abariki sana. Sisi maji kwetu ni ujumbe. Haleluya. Ni maji yanabubujika, maji ya uzima. Kwa sababu mwanamke Msamaria aliambiwa hivyo na Yesu ya kwamba mtu yote akiniamini mimi, vijito vya maji ya uzima vitabubujika kutoka kwake na hatakuwa na kiu kamwe. Kwa hiyo ukijiepusha na mambo yote maovu yaliyo kinyume na neno, wewe sasa utakuwa umepandwa kando kando ya maji, wakati wowote maji yatakuwa yanabubujika kwako. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kumbe miti ni mfano wa watu. Kwa hiyo mti wa uzima ulikuwa Edeni, nabii wetu anatuambia alikuwa ni mtu. Bwana Yesu abariki sana. Hebu ningesoma kidogo hiyo paragrafu. Huo mti wa uzima ulikuwa ni mtu. Kwenye ujumbe huu wa kulejeshwa kwa mti wa bibi harusi, nasoma ukurasa wa 58, paragrafu ya 421. Paragrafu ya 451 nitasoma hapo kwa jina la Bwana. Nitasoma kidogo tu hapo. Anasema hivi, 400, sio 451, 421. Paragrafu ya 421. Kama umeandika badilisha. 421. Anasema sasa yeye alikuwa ni mti, nabii wa Mungu. Kwa nini? Yeye alihubiri neno lote kamilifu la Mungu. Kwa maana yeye alikuwa ni neno la Mungu lililodhihirishwa. Alikuwa mti nabii mtakatifu ambaye alihubiri neno kamilifu la Mungu, la nabii, lililozaa tunda kamilifu la nabii kwa neno kamilifu la Mungu. Lo, Ndugu, nena kuhusu mti. Mti, yeye alikuwa ule mti wa uzima ambao malaika aliwazuia Hawa na Adamu wasiukaribie kwa makerubi walinzi mbali na mti huo. Sasa makerubi wale wale wanajaribu kuwaingiza ndani yake, maana kuna njia walioandaliwa. Unaona? Sasa wanaondoka roho wanadamu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa anatufunulia kuonyesha kwamba Yesu ndio ule mti wa uzima uliokuwa Edeni, ambao kwenye sura ya 3 mstari wa 22 tunaona maandiko anasema kwamba Mungu aliweka makerubi waulinde ule mti ili Adamu na Hawa wasije wakachuma matunda wakala wakaishi milele. Kwa hiyo siri iliyokuwepo mahali hapo kwamba ukila matunda ya mti wa uzima unaishi milele. Sasa ilibidi wafukuzwe ili wasile wakaishi milele. Sasa hapa anasema unaona kuna njia ameandaliwa. Wale makerubi waliowekwa kulinda mti wa uzima waliwekwa walinde ili Adamu asiende kula. Sasa hivi wako wanawaingiza watu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Naposoma makerubi naona ndio wale wenye uhai. Bwana Yesu abariki sana. Wenye uhai wanne wamezunguka kiti cha uzima. Bwana Yesu abariki sana. Yohana alipoangalia mbinguni akaona wenye uhai wamezunguka kiti cha enzi. Bwana Yesu abariki sana. Mmoja alikuwa ni simba, mwingine alikuwa ndama, kila pande zote nne. Mwingine alikuwa ndama, mwingine alikuwa uso wa mwanadamu, mwingine alikuwa ni tai rukae. Wale ni walinzi walikuwa wanalinda kiti cha enzi. Bwana Yesu abariki sana. Ambaye ni Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Anasema sasa hivi tayari njia imeandaliwa. Hiyo njia imeandaliwaje ya kwenda kuchuma? Sasa hivi, zamani ulikuwa huwezi kuchuma matunda ya mti wa uzima ukala kwa sababu Mungu ameweka malaika wanalinda wakiwa na mapanga ya moto. Hivi leo unaweza ukaenda ukachuma ukala. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kibao kimebadilika. Ambaye hajachuma yale matunda na kula anakufa sasa hivi. Zamani ulikuwa ukienda kule unakufa. Sasa hivi njia imeshaandaliwa kwamba sasa hivi unaweza ukaenda ukachuma matunda ukala ukaishi milele. Kwa nini? Kwa sababu ukila matunda ya mti wa uzima unaishi milele. Na Yesu akaja akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu anasema mimi ndio chakula kishukacho kutoka mbinguni. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini mtu yeyote atakayekula chakula nitakachompa mimi hatakufa, ataishi milele. Na chakula hicho nitakachompa ni mwili wangu. Haleluya. Naye ni neno. Bwana Yesu abariki sana. Naposema hivi urudie kujua kwamba mimi naposemea sisemi mtu mwili wa damu na nyama. Nasemea yule mtu wa ndani. Haleluya. Yeye ni neno na neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu abariki sana. Sura ya 6 mstari wa 63. Maneno haya niwaambiao ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Watu wa kimwili walimkimbia pale, wakajua anasema wale nyama yake. Lakini watu wa kiroho walibaki. Baadaye Roho Mtakatifu alikuja akawafunulia, wakajua kumbe kumla Yesu ni kula neno. Kwa hiyo ukila neno la Mungu unapata uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Yeye sio mwili wa nyama na damu. Yeye ni neno. Bwana Yesu abariki sana. Yaani wale watu waliokimbia wakadhani kwamba Yesu ni kama hawa ambao tunazungumza mambo haya ya huyu mtu wa ndani, wenyewe wanadhani ni mtu wa nyama na damu wa nyakati hizi. Hata Yesu wakati huu anakuja ndani ya mtu, wenyewe wanajua ni Yesu anakuja katika mwili ule wa damu na nyama. Haleluya. Kumbe anakuja katika mwili uliotukuza, ule ulishamaliza kazi yake. Bwana Yesu abariki sana. Hata wewe na mimi utakapotoka kwenye mwili huu hautarudi tena kwenye mwili huu. Bwana Yesu abariki sana. Isipokuwa utarudi katika mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ndio mti wa uzima. Yesu ndio mti wa uzima ambao kwenye Yohana sura ile ya 15 alisema mimi ni mzabibu na nyinyi matawi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa wale wanaotafuta mti wa uzima, mara nyingi watu wanawekaga mti wa uzima, si ndio? Wanauchoraga. Haya tumefunuliwa mfano sasa, kama mti ni mfano wa mtu, kwa hiyo tunaona kwamba mti wa uzima sasa wenyewe umefananishwa na mzabibu. Afadhali ungekuwa anachora mzabibu. Ndio maana Yesu akachukua mazao ya nini? Ya zabibu akafananisha na damu yake. Bwana Yesu abariki sana.
Nabii wetu anatuambia kwa nini Yesu damu yake alifanisha na divai. Anasema alifanisha na divai kwa sababu divai ndio pombe au mvinyo ambayo yenyewe haiharibiki. Ikishatengenezwa siku zinavyoendelea kupita, yenyewe ndio inazidi kuwa nzuri zaidi na kuwa bora zaidi. Akiwa anaonyesha damu ya Yesu kadi siku zinavyoenda kutoka aliposulubiwa mpaka leo, hiyo damu ya Yesu ndio inazidi kuwa na nguvu zaidi ya siku zilizopita. Haiharibiki. Ndio maana ikafananishwa na mvinyo wa mzabibu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunapata ufunuo kumbe, aha, kama tunatafuta mti halisi ambao tunaujua, ambao uliitwa mti wa uzima, ni mzabibu. Lakini wenyewe sio halisi, ni mfano wa Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana yake. Yesu Kristo ndio mzabibu halisi. Ukiula huo mzabibu unapata uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Mimi ni mzabibu na nyinyi matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, baada ya kuelezea hayo, nilikuwa nataka kueleza kwamba kama vile Adam kwenye Mwanzo sura ya 2 alivyopewa bibi harusi, akagawanyishwa, akatokea Hawa. Kwenye sura ya 2 kitabu cha Mwanzo pale mstari wa 21, 22, 21 na kuendelea pale, sura ya 2 kitabu cha Mwanzo kinaeleza vile Adam alipewa usingizi mzito, akatolewa ubavu. Bwana Yesu abariki sana. Nabii wetu anatuambia hata Adamu wa pili Yesu Kristo wakati yuko hapa duniani kabla hajasulubiwa alikuwa yuko anatembea na mke wake kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Alikuwa anatembea na mke wake kanisa. Wakati ule amesulubishwa, Bwana Yesu abariki sana, alipewa usingizi mzito. Bwana Yesu abariki sana. Usingizi mzito ni kifo. Kwa hiyo Adamu Edeni alikufa. Alivyokufa ndio akatolewa mwanamke kwenye ubavu wake. Na Yesu Kristo Adamu wa pili alikufa pale Kalvari. Alivyokufa akatolewa mwanamke kanisa. Nayo kanisa zile anasema elementi tatu: damu, maji na roho. Anasema zilitoka pale Kalvari. Ndio kwenye kitabu kile cha Yohana sura 19 mstari wa 34 tunasema kwamba tunasoma askari wa Kirumi alienda akachoma ubavu wa Yesu kukatoka maji na damu. Alafu mstari wa 30 naona Yesu akaisalimisha roho yake, akakata roho. Kwa hiyo maji, damu na roho vilitoka kwa Yesu. Nabii wetu atuambia pale ndio alitokea bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kuna mti wa bibi harusi ambao uliitwa mzabibu, na kuna mti wa bwana harusi ambao ulikuwa Edeni, ambao bwana harusi ni Yesu Kristo. Alafu kuna mti wa bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana. Na mti wa bibi harusi huo ni kanisa. Kwa hiyo pale Kalvari Yesu alipewa usingizi mzito, akatolewa mwanamke kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana yake Yesu anajigawa. Kama Adamu aligawanyishwa na Yesu anagawanyisha. Katokea kanisa lenye matendo yale yale ya Yesu. Ishara na maajabu vimeambatana na hilo kanisa. Watu wakaangalia hawa watu ndio wakawaita Wakristo, kwa sababu waliona maisha aliyokuwa nayo Yesu Kristo, hawa watu na wenyewe wanayo. Bwana Yesu abariki sana. Pale ndio ukapatikana mti wa bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Pale kukapatikana bwana harusi ambaye ni kichwa, Yesu yuko mbinguni, kukapatikana bibi harusi ambaye ni kanisa liko duniani, baada ya Roho Mtakatifu kuingia kanisani siku ya Pentekoste. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huu mti wa bibi harusi, nabii wakati mwingine anasema Yesu Kristo alipanda mti pale Kalvari. Ndio mti ulianza pale. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mti wa Yesu ukaanza hapo, unaitwa mti wa bibi harusi, Yesu akiwa mbinguni na bibi harusi akiwa duniani. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huu mti ulikuwa ukiendelea, ndio nitaka tuanzie hapo sasa. Bwana Yesu abariki sana. Ngoja niendelee kuelezea huu mti. Huu mti anasema ulistawi sana. Hebu tuelezee ulikuwa na matunda kwanza. Bwana Yesu abariki sana. Huu mti ulikuwa na matunda. Haya matunda ni yapi? Anayasema yale matunda ya kwenye Korinto sura ya 12. Fungua ndugu wa Korinto sura ya 12, wa Korinto wa kwanza sura ya 12, tutasoma mstari ule wa anzia mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10.
Anasema basi pana tofauti za karama Bali Roho ni yeye yule.
Amina. Amen.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule, ni yeye yule azitendaye kazi zote katika yote.
Amina.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule.
Amina. Amina.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Amen.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha.
Amen.
11.
Malizia wa 11.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke peke yake kama apendavyo yeye.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo katika huu ujumbe wa kurejezwa kwa mti wa bibi harusi, nabii anasema pale ndio Mungu alipanda, Yesu alipanda mti wake pale Pentekoste, na ulikuwa na matunda hayo, na hayo matunda nizo karama 9 ambazo zimesemwa hapo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ulikuwa na matunda, na kuna matunda yale mengine tulisoma Galatia 5 mstari wa 22, inasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole kiasi, uaminifu, utu wema. Anasema na watu walio wa Kristo wameusubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Ina maana pale kama vile tunavyosema kwamba mtu unapokuwa umeamini sasa umejazwa Roho Mtakatifu, tayari utu wa kale umekufa, anaishi Kristo. Na huyo Kristo ana matunda. Kama Kristo anaishi lazima tuone matunda. Bwana Yesu abariki sana. Hasa matunda yenyewe haya ni hizi karama pamoja na hizi tabia ambazo tumesoma, upendo, furaha, amani. Bwana Yesu abariki sana. Na ukisoma kuanzia Pentekoste baada ya Roho Mtakatifu kushuka, hivyo vitu vikaanza kuonekana kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu walijaa furaha, wakajaa amani. Kwa hiyo kulikuwa na mti umechanua, umependeza sana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kanisa hili la Pentekoste, Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ili kanisa la Kipentekoste lilikuwa limefananishwa na kabinti kazuri kalembo. Kabinti ambako sasa kanataka kaolewe na Kristo. Ni sawa na vile Adamu alivyokuwa ametoka kwenye usingizi, sasa ameamka, anaona sasa mkewe yuko hapo. Na Yesu alipofufuka alitoka kwenye usingizi wake, aliamka alivyopaa sasa, kanisa likaa limeanza hapo, likiwa na tabia zile zile alizokuwa nazo Yesu na sifa zile zile alizokuwa nazo Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini hili kanisa sasa lilianza kuliwa. Bwana Yesu abariki sana. Ndio nilikuwa naanzia hapo. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo Yoeli. Ukisoma Yoeli pale, hebu turudie kwenye Yoeli pale.
Amina.
Yoeli.
Yoeli sura ya kwanza.
Yoeli sura ya kwanza pale, hebu anzia, soma mstari wa 7.
Anasema Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Soma wa 7.
Mstari wa 7. Ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa. Ameuangusha chini. Matawi yake yamefanywa kuwa meupe.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Hapa nimesoma ili kuonyesha hapo mstari wa 4, Yoeli hapo 4, sura ya kwanza mstari wa 4 anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Sasa hapo mstari wa 7 anasema ameuharibu mzabibu wangu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nimesoma hapo kuonyesha huu mti ulioliwa hapo kwenye Yoeli ni mzabibu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tumeona kuna mzabibu wa bwana harusi ambaye ni Kristo, alafu kuna mzabibu wa bibi harusi ambaye ni kanisa. Kwa hiyo sasa hapa na maana mzabibu ulioliwa ni kanisa. Sijui wengine wanahubirije, sijui wanahubirije, lakini leo upata huo ufunuo. Kwa hiyo Yoeli inazungumza huyu mdudu aliyekula kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kanisa lililiwa, lilianza Pentekoste likiwa liko vizuri tu, likiwa linapendeza. Bwana Yesu abariki sana. Lakini wakati wa kwanza wa kanisa kulikuwa na mdudu ambaye aliitwa tunutu. Huyu mdudu alikula kanisa na huyu mdudu alikula matunda. Bwana Yesu abariki sana. Ndio tumesoma matunda karama na vipawa mbalimbali ambavyo viko kanisani ni matunda ambayo yaliliwa. Bwana Yesu abariki sana. Yaliliwa wakati wa kwanza wa kanisa. Ukisoma ujumbe wakati ule wa Efeso, anasema kulikuwa na roho ya mpinga Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Alikula kanisa. Wakati wa pili Akaja huyu mdudu akawa nzige. Nzige anakula majani. Nabii wetu anatuambia majani ni ushirika. Akaanza kuondoa ushirika kwa watu. Upendo ukawa unaondoka. Bwana Yesu abariki sana. Kwenye mti ni majani yanaleta kivuli, watu wakikaa chini ya mti kuna kivuli wanasikia vizuri. Lakini majani yakitolewa yale wanaona jua kali, hawezi wakakaa chini ya huo mti. Kwa hiyo wakati wa pili wa kanisa, kipindi cha Ireneo, Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wakati wa kwanza ule yeye alileta hiyo, akala matunda huyo madumadu. Wakati wa pili akala majani. Bwana Yesu abariki sana. Wakati wa tatu akala magamba ya mti. Magome yale tunaita magome, sijui magamba, sijui magome, ni magome. Bwana Yesu abariki sana. Magamba ni ya samaki. Kwa hiyo akala magome ya mti, akaupogoa mti wote ukabaki kishina peke yake bila magamba. Sasa magamba nabii wetu anasema ni nini maana yake? Magamba ni dini. Nakumbuka Adamu walipokula matunda ya bustani ya Edeni, akati Mungu anamsikia anatembea bustanini mwa Edeni, wakaona aibu, kwanza wakaona aibu, wakachukua majani wakawa wanajificha. Anasema pale Adamu alikuwa anajitengenezea dini yake mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Anatafuta kujistiri asionekane aibu yake, akatengeneza majani. Bwana Yesu abariki sana. Ambayo majani yaliyovaa Adamu huku yamefananishwa na magome ya mti, kwamba dini ni magome ya mti. Bwana Yesu abariki sana. Kwamba yamefunika utupu, Bwana Yesu abariki sana, wa mti. Kwa hiyo huyo anaitwa, wa pili anaitwa nzige, wa tatu huyu mdudu anaitwa palale, wa nne anaitwa madumadu. Kwa hiyo alikula sasa magamba yote huyu palale, alikula magome yote mpaka ikabaki kimti tu bila magamba. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huyu palale, huyu madumadu, nabii wetu anatuambia kwenye ujumbe huu, yeye huwa anakulaga nini? Anakulaga shina. Kwa hiyo akaja madumadu akaanza kula shina. Nadhani wale wadudu nasikia kwenye nani wanakokota koko, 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 kwenye mbao nini wanakula. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wakaula akaumaliza. Sasa huko kwenye neno la Mungu anasema shina ni nini? Ni uhai. Kwa hiyo madumadu alikula uhai wa kanisa, na uhai ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wakati wa nne wa kanisa, wale waaminio halisi karibu wote waliuawa, likabaki kanisa la kiakili. Kanisa likajifanyia dini yake lenyewe, yakaanza madhehebu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kanisa la Kikristo likaa ni dhehebu tu, hakuna roho wa kweli, hakuna matunda, hakuna nguvu za Mungu. Mungu haonekani, lakini kanisa la kiakili watu watumia akili tu. Lakini kanisa lenyewe inabidi tuone, kanisa la Mungu la sehemu yote inabidi tuone ishara na maajabu na miujiza. Haleluya. Sio kanisa la kiakili, ni kanisa linaloamini neno la Mungu likaambatana na nguvu za Mungu. Hilo ndio kanisa la Mungu. Lakini hapo sasa likabaki kanisa la kibinadamu, linaongozwa kwa mfumo wa kibinadamu na akili ya kibinadamu. Wakati watatu wa kanisa ndio nabii wetu anasema kanisa lilifunga ndoa na ulimwengu. Kabla Yesu hajalijua likamzaa Kristo, lenyewe tayari kali limefunga ndoa na ulimwengu kama alivyofanya Hawa Edeni. Kabla Adamu hajamjua akazaa mtoto kwa kupitia Adamu, lakini nyoka akamtangulia Adamu. Ndio ilikuwa pale Edeni. Bwana Yesu abariki sana. Na ili kanisa ambalo ni mke wa Yesu Kristo likafanya hivyo hivyo kwenye baraza la Nikea. Bwana Yesu abariki sana, likafunga ndoa na ulimwengu. Tukapata kanisa la kiakili, tukapata Ukristo wa kiakili. Tukapata Ukristo unaongozwa, Wakristo wanafanya mambo yasiyofaa tu, wala Mungu hayupo, akitumia akili na ubongo tu basi. Mungu hayuko pamoja nao. Haleluya. Haleluya. Hapo ndio nabii wetu anatuambia kwamba kwenye ujumbe huu ukisoma anasema pale ndio pale ambapo Ezekieli alienda kuonyeshwa bonde. Kwenye Ezekieli 37. Akaambiwa Ezekieli, unaona nini? Akaangalia kwenye bonde akaona mifupa ya watu. Bwana Yesu abariki sana. Ezekieli anaona mifupa, anaambiwa Ezekieli, je, mifupa hiyo inaweza kuishi? Ezekieli anasema sijui, wajua wewe Bwana. Akasema inenee hiyo mifupa inaweza kuishi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Hilo neno la inene mifupa inaweza kuishi ndio tunaitoa Yoeli 2:25. Bwana Yesu abariki sana. Yoeli 2:25, hebu soma ndugu yangu.
Anasema, nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa nililolitumia kati yenu, nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatenda mambo ya ajabu, na watu wangu hawatahayarika kamwe.
Amina. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kipindi cha wafia imani, wakati wa Kolumba, pale ndio kanisa lilikufa. Nabii anasema kanisa lile la Mungu lenye nguvu za Mungu lenye roho wa Mungu likafa pale, likabaki kanisa la kiakili tu. Ndio anasema kwamba ule mti uliliwa ukabaki mizizi. Kwenye ujumbe anasema ukabaki mizizi, lakini kwenye ujumbe wa mihuri anasema lilibaki kisiki, kanisa lililiwa lote kabaki kisiki. Haleluya. Sasa hapo sura ya 2 mstari wa 25 anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare na madumadu, nanyi mtakuwa jeshi kubwa. Bwana Yesu abariki sana. Nabii anasema Mungu alirudisha kanisa lake katika hatua nne. Kuna wadudu wanne walikula kanisa, kuna wadudu wanne walirudisha kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lililiwa kwa hatua nne, kikapita kipindi cha wafia imani, kanisa likaa limekufa limebakia mifupa, lakini akaanza kurudisha kwa hatua nne. Bwana Yesu abariki sana. Ezekieli aliambiwa atoe unabii juu ya mifupa ile. Na ukisoma pale unabii aliotoa, mifupa ikasogeleana. Haleluya. Alafu mifupa iliposogeleana, baadaye ikatokea mishipa. Bwana Yesu abariki sana. Ikafunika ile mifupa. Alafu baadaye kutoka mishipa, baadaye ikatokea nyama na ngozi ikafunika ile nyama. Bwana Yesu abariki sana. Nabii anasema walikuwa wafu, watu wafu. Walionekana wana miili wa kila kitu, lakini wafu, uhai ulikuwa hujaingia. Aliposema upepo toka pande nne za dunia uje waingia wa watu, anasema wale watu wakaingiwa na huo upepo, wakainuka, likawa jeshi kubwa. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio tunapata Pasaka yetu waaminio. Haleluya. Huyu bwana harusi anafufuka, huyu bwana harusi, huyu bibi harusi anafufuka. Bwana Yesu abariki sana. Ufufuo tunaosema sisi waaminio ni ufufuo wa bibi harusi. Naye alifufukeje? Kwa sababu alikufa kipindi cha nne cha kanisa. Mungu aliamua kurudisha kanisa katika hatua nne. Bwana Yesu abariki sana. Hatua ya kwanza ni mahubiri ya ndugu Luther. Yeye alihubiri kuhesabiwa haki, ambao ni mfupa kwa mfupa vikasogeleana. Mahubiri ya Luther ni unabii huo. Bwana Yesu abariki sana. Alihubiri kuhesabiwa haki, ambapo kwenye neno tunaambiwa ni maji. Bwana Yesu abariki sana. Halafu baada ya Luther akaja John Wesley. Yeye alihubiri utakaso. Utakaso ndio mishipa iliyotokea ikafunika wale watu. Wale watu ni mimi na wewe. Haleluya. Ambao ni bibi harusi tuliokuwa tumekufa kwenye madhehebu. Mungu anafyoza uhai kwenye madhehebu sasa, anataka kuunda jeshi lake, anataka kuunda watakatifu wake. Kwa hiyo ameanza na hatua hizo tatu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini ni nne. Kwa hiyo wakati wa John Wesley ndio alihubiri utakaso, ambao utakaso kwa Ezekieli tunaona mishipa ikatokea ika imepita kwenye ile mifupa. Bwana Yesu abariki sana. Na mishipa inapitisha damu, ndio damu, ndio utakaso. Bwana Yesu abariki sana. Kutoka mahubiri ya John Wesley ikaja Pentekoste kwenye mtaa wa Azusa mwaka 1906. Pentekoste nabii yetu anatuambia ni ngozi. Pale kwenye Ezekieli tunaona ni ngozi na nyama. Nabii anatuambia kurejezwa kwa karama na vipawa. Mungu alirudisha sasa matunda yale yaliyopotea. Bwana Yesu abariki sana. Lakini neno lilikuwa bado. Hiyo kurudisha vipawa na karama ni hatua ya tatu, ni unabii wa tatu wa Ezekieli 37. Haleluya. Nyama ikaja ikawafunika, lakini hapakuwa na uhai. Ndipo akaambiwa ite pepo uje kutoka pande nne za dunia. Upepo ukaja ukawafunika wale watu, wakainuka, likawa jeshi kubwa. Bwana Yesu abariki sana. Au ni bibi harusi wa siku za mwisho. Hiyo ndio Pasaka yetu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sisi waaminio, Kusherekea Pasaka, unaweza ukasema Pasaka sasa tulisoma hapa, anasema hii Pasaka ambayo inakuja ni sikukuu ya yule Estati wanamuita. Bwana Yesu abariki sana. Sio sikukuu ya kufufuka kwa Yesu. Lakini kwa sisi waaminio Pasaka yetu ni pale kuona kwamba kazi za Kristo na maisha ya Kristo yamefufuka ndani yako, ni Kristo kafufuka ndani yako, alafu Dar es Salaam wamuone Kristo kupitia wewe. Hiyo ndio Pasaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao nabii alisema, ningesoma tena kwenye ujumbe wa kurejezwa, nisome hapo alafu nimalize. Kurejezwa kwa bibi harusi. Na sana naihubiri kwa namna nyingine. Ile nilikuwa nahubiri nyakati saba za kanisa, sasa hizi nahubiri kurejezwa kwa mti wa bibi harusi. Nikisoma hapa takuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukurasa wa 68, paragrafu ya 444, 448 mpaka wewe utasoma mpaka 496, lakini naona mimi nitasoma sitafikia hapo. Kama unasoma nyumbani au mahali popote utasoma mpaka 496. Lakini mimi nitaanza 488. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukurasa ule wa 68. Tasoma kwa jina la Bwana. Paragrafu ile ya 448 tasoma mpaka 493. Mimi nitasoma mpaka 493, wewe ukasome mpaka 496. Nasoma hivi kwa ajili ya kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ujumbe wa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi, paragrafu ya 488. Anasema ni Pasaka tena kwa waaminio wa kweli wa neno lake lisiloshindwa. Ni Pasaka. Paragrafu ya 488. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni kufufuka kwa Kristo bibi harusi. Ni Pasaka ya Kristo bibi harusi ndio tunaisoma hapa. Ambaye huyu Kristo bibi harusi anayesemwa hapa ndio yule Kristo wa Ufunuo 19 mstari wa 11 na kuendelea, ambaye Yohana aliangalia akamuona mtu amepanda farasi mweupe anashuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Na majeshi ya mbinguni yakafuatana naye. Bwana Yesu abariki sana. Na vazi lake na jina lake hakuna anayelijua, lakini nyuma la vazi yake ameandikwa neno la Mungu. Na hilo vazi lake limechovywa, wamelichovya katika damu ya mwanakondoo. Hapo ndio mara nyingi ninapohubiri nasema hivi, Yesu yule bwana harusi vazi lake huwezi kulitoeza kwenye damu ya mwanakondoo. Lakini huyu ambaye damu yake inatoka kwenye vazi limechovya kwenye damu ya mwanakondoo, huyu ni Kristo bibi harusi. Hasa huyu Kristo ndio tunamsema anafufuka hapa kwenye kurejezwa kwa mti wa bibi harusi. Ni ufufuo wa Kristo bibi harusi kanisa. Haleluya. Hiyo ni Pasaka tunayoisema. Ni kuona uhai wa Kristo huko ndani ya kanisa. Ni kuona matendo ya Kristo yaliyokufa yamefufuka tena, yako ndani ya kanisa. Hiyo ndio sikukuu ambayo inabidi tuisherekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ni Pasaka tena kwa waaminio wa kweli na neno lake lisiloshindwa. Ni Pasaka, ni kufufuka, ni kufufuka. Mungu ana watu kila mahali. Ni Pasaka kwa ajili yao. Mbona wamefufuka? Bwana Yesu abariki sana. Na hapa napohubiri sana ili uelewe sana mpaka pale unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio hili linatendeka. Maana yake kazi za Mungu zinaonekana. Na mpaka sisi tuone kazi za Mungu zinaonekana. Mbona wamefufuka? Amina. Wamefufuka kutoka kwenye kanuni hizo za imani na madhehebu, wakaja moja kwa moja kupitia hizo. Ni Pasaka tena. Uzao wa kifalme umefichwa kwenye mizizi neno. Ulikuwa umefichwa hapa kwenye neno hili kwa miaka na maika, kwa miaka na miaka na miaka, na sasa hivi tu ndipo umeanza kufunuliwa. Ni wakati wa Pasaka. Walichaguliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kanisa hili limeanza kusimama. Angalia jinsi ambavyo Mungu alichagua tangu zamani hapo mwanzo. Nina nini dash dash. Vema, nitalisema hata hivyo vema. Angalieni hapa kule kurudisha ule mti wa kwanza mkamilifu katika siku tatu baada ya kufa kwake. Baada ya kifo cha ule mti wa kwanza, yeye alirudisha katika siku tatu.
Hiyo ni kweli. Kusanyiko linasema amina. Alirudisha sasa ule mti wa bibi harusi pia utarudishwa katika nyakati tatu, hatua tatu hasa, hatua tatu utarudishwa. Sasa angalieni kitu gani? Kuhesabiwa haki, kutakaswa, ubatizo wa Roho Mtakatifu. 1, 2, 3. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa anaelezea kwamba ule mti wa kwanza ambao unaitwa mti wa bwana harusi, mti mkamilifu, yaani Yesu Kristo alivyokufa, alikaa kaburini siku tatu, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Anasema vile ambavyo Yesu alifufuka siku ya tatu, na huyu bibi harusi alikufa katika kanuni za imani za kimadhehebu, alikufa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sisi waaminio, kufa ni kutengwa na Mungu. Kwa hiyo kanuni za imani zilitutenga na Mungu. Yule ambaye yuko na Mungu hafagi, hakuna kufa kwake. Kwa hiyo wakati sasa kanisa limekufa kwa mafundisho ya shaiti na kanuni za imani, kanisa lilikuwa limekufa. Mungu anasema na lenyewe inapasa lirudishwe katika nyakati tatu. Bwana Yesu abariki sana. Au siku tatu. Nyakati tatu za kanisa ndio siku tatu za kanisa, kwa sababu nyakati saba za kanisa ni siku saba za kanisa. Kwenye ujumbe wa makao ya baadaye bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani unasema nyakati saba za kanisa ni siku saba za kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hizi siku tatu za mwishoni kanisa linafufuka. Bwana Yesu abariki sana. Anaendelea anasema, sasa angalieni, baada ya siku tatu ule mti wa kwanza ulirudishwa kama pale mwanzo, ukiwa na ishara zile zile, maajabu yale yale. Yesu alirudi. Yesu yeye yule akifanya jambo lile lile mwishoni mwa siku ya tatu, ishara zikatokea, sio katika mwisho wa siku ya kwanza. Lo, ndugu, natumaini mnalipata. Kwenye siku ya tatu ndipo dhihirisho kamili la Kristo lilipotambulishwa katika mwisho wa siku ya tatu. Mnaona? Angalia, je, mnalipata? Kusanyiko linasema amina. Bwana Yesu abariki sana. Yesu alifufuka siku ya tatu. Pala 191. Sio kwenye siku ya kwanza maiti. Yaani siku ya kwanza Yesu alikuwa yuko kaburini kafa. Bwana Yesu abariki sana, ni maiti. Siku ya pili kulikuwa na uvumi. Mnaona? Ama siku ya pili ulikuwa ungali umekufa. Luther, Wesley. Kwa hiyo siku ya pili ya Luther bado ilikuwa ni maiti, kanisa bibi harusi kafa. Siku ya Luther ya kwanza kanisa bibi harusi kafa. Wakati wa pili bibi harusi bado kafa, uhai bado. Bwana Yesu abariki sana. Luther anasema hivi, Luther, hakuna kitu kwenye siku ya pili na kwenye siku ya tatu, kipindi cha Roho Mtakatifu, kulikuwako na uvumi kote kote ya kwamba yeye alikuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mnakumbuka Yesu siku ya tatu walikwenda wale wamama. Bwana Yesu abariki sana. Na wamama bado wanawakilisha kanisa. Walikwenda wale wamama kaburini wakakuta jiwe limeondolewa. Walipokuwa wanashangaa shangaa, malaika akawatokea akawaambia, msishangae, huyu Yesu amefufuka. Alisema kwamba mnamtafuta mtu aliye hai kati ya waliokufa. Bwana Yesu abariki sana. Aliye hai kati ya wafu. Anasema mbona aliwaambia atawatangulia Galilaya? Nendeni Galilaya mtamkuta. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wale wamama wakapashwa habari asubuhi na mapema alfajiri. Wamama wakakimbia kwenda kuwaeleza watu kwamba amefufuka yu hai, amefufuka yu hai. Watu wakaanza kushangilia, watu wakaanza kusema Yesu yu hai. Haleluya. Sasa hiyo ya Yesu kufufuka asubuhi, nabii wetu kaichukua kaiweka Azusa Street mwaka 1906. Anasema ni wakati wa kanisa ambao ilikuwa ni wakati wa asubuhi. Haleluya. Kuanzia mwaka 1906 wakati Azusa Street Roho Mtakatifu ameshuka, watu wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Yale makelele walikuwa wanapiga ilikuwa inaonyesha sasa ni wale wamama wanaeleza habari kwamba yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Hiyo shangwe ilikuwa asubuhi ya siku ya tatu. Bwana Yesu abariki sana. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu Azusa ulishuka asubuhi ya siku ya tatu ya kanisa.
Mwaka 1906 shangwe zikaanza kwamba Yesu yu hai, Yesu yu hai, amefufuka, anaishi. Karama na vipawa vikaanza kufanya kazi, shangwe, watu wanashangilia. Ndio anachokisema hapa. Kwa hiyo siku ya tatu kulikuwa na uvumi kwamba amefufuka. Siku ya tatu asubuhi. Bwana Yesu abariki sana. Ana sio kwenye siku ya kwanza, niko pala 491. Sio kwenye siku ya kwanza maiti. Siku ya pili kulikuwa na uvumi. Mnaona? Ama siku ya pili ulikuwa ungali umekufa. Luther, Wesley, mwanzoni mwa siku ya tatu kulikuwako na uvumi kote kote. Vema, hakuna kitu kwenye siku ya kwanza Luther, hakuna kitu kwenye siku ya pili, na kwenye siku ya tatu kipindi cha Roho Mtakatifu kulikuwako na uvumi kote kote ya kwamba yeye alikuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapo Azusa pala ya 492. Lakini katika mwisho wa siku ya tatu, hapo ndipo alijitambulisha mwenyewe, akaja moja kwa moja miongoni mwao. Hebu nirudie. Lakini katika mwisho wa siku ya tatu, hapo ndipo alijitambulisha mwenyewe, akaja moja kwa moja miongoni mwao, akaja miongoni mwa watu wake na kusema, niangalieni, ni mimi mwenyewe, ni mimi yeye yule. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo jioni, yani inaonekana Yesu asubuhi walikuwa wanasema amefufuka, wale wamama wanaeleza habari, uvumi. Bwana Yesu abariki sana. Lakini sasa jioni ndio vile alikuwa anamwambia imefika jioni. Tomaso alikuwa yeye ameambiwa amesikia uvumi, lakini Tomaso anasema hamna, hajafufuka. Ni sawa sawa sisi tunaposema Bwana amekuja, watu wanasema hamna, hajaja. Ni Tomaso huyo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Anasikia uvumi amefufuka. Huyo Bwana amekuja, anapinga. Wakati wa jioni ndio walikuwa wamejificha kwenye nyumba. Yesu akaingia pasipo kufungua mlango. Wakamshangaa amesimama miongoni mwao. Anasema mbona mnashaka? Bwana Yesu abariki sana. Mioyoni mwenu. Akaongea nao pale, ndio akamwambia Tomaso, njoo unione ni mimi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo na sisi sasa tunamwamini Yesu Kristo. Tumekuwa na mashaka. Branham kaonyesha ishara zote na maajabu. Kasema kwamba yeye ndio huyo. Hasa wakati wa jioni alikuja kuvuja mihuri. Bwana Yesu abariki sana. Alikuja kuvuja mihuri kujitambulisha kwamba yu hai, amefufuka. Bwana Yesu abariki sana. Sasa wakina Tomaso wasioamini, ikawepo picha hii hapa wakati wa jioni. Bwana Yesu abariki sana. Sio asubuhi, wakati wa jioni, tarehe 28 mwezi wa ngapi wa pili mwaka 63, ilikuwa ni wakati wa jioni wa siku ile. Siku iliisha hapa mwaka 1977. Hapo anaposema kwenye ujumbe huo wa Danieli, anasema kwamba mwisho wa kanisa la Laodikia na wakati wa kuja lile jiwe la kifuniko, wakati wa kuja kwa Bwana havitapishana sana, ubapa wa kisu ni mkubwa. Bwana Yesu abariki sana. Ubapa wa kisu ni mkubwa kuliko kuja kwa Bwana na mwisho wa kanisa. Kanisa linaisha mwaka wa 77, Bwana anakuja mwaka wa 63. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana yake iko hivyo. Kwa hiyo huko kuja kwa Bwana kulitimia mwaka wa 63 kwenye mlima Sunset. Bwana Yesu abariki sana. Ndio akajifunua na picha hii ikawepo ili kuthibitisha sasa yuko hai, yuko miongoni mwetu. Kwa hiyo picha hii tumeweza kuiona kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kufunua hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niishie hii paragrafu ya 493. Niisome kidogo hii niishie hapo. Anasema hata hali ya kufa iliendelea mpaka alipofikia kwenye Pentekoste, ndipo uvumi ukaanza kote ya kwamba alikuwa hai. Naona ngoja nisome mpaka hapa. Sasa hapa katika siku ya mwisho huyu hapa moja kwa moja pamoja nasi akitenda kazi miongoni mwetu. Katika mwisho wa siku ya tatu yeye alijitokeza na kuwaonyesha wote hao ishara ya kufufuka kwake, kwamba alikuwa hai.
Yeye yule jana, leo na hata milele. Matunda yaliyo hai ya uwepo wake. Matunda yaliyo hai ya uwepo wake. Je, mnalipata? Kusanyiko linasema amina. Alidhihirishwa kwenye mwisho kabisa wa siku, hapo alipotokea hao wote. Alipowatokea hao wote kanisa lake. Amina. Kwa nini wote walikusanyika pamoja? Lo, amina. Mwishoni mwa siku ya tatu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo walitokea siku ya tatu, wote walikuwa wamekusanyika pamoja. Hapo ndio akajifunua kwao. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Na wakati wa jioni hii, vile maandiko yanasema kwamba siku za mwisho watu wote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Watu wanaingoja hiyo, lakini siku ya leo tunafunuliwa ya kwamba ujumbe huu tunapouamini tukaishi hapo, ndio tunakusanyika kwenye neno.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakusanya watu kwa kuamini neno. Wale watu walioamini neno la Mungu wakajazwa Roho Mtakatifu, hao wameungamanishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hao wamekusanyika pamoja. Bwana Yesu abariki sana. Ndio tunavyokusanywa. Mungu hakusanyi kama binadamu. Hapana, Mungu anakusanya kwa watu kuamini ujumbe na kujazwa Roho Mtakatifu. Lile kanisa moja lililo katika dunia yote, watu walioamini neno la Mungu wakajazwa na Roho Mtakatifu, ule mwili wa asili wa Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Huko ndio kukusanyika katika ujumbe wa Malaki sura ya 4. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Basi tuimbe.